Oktoba 28, Alhamisi wiki hii, kampuni inayomiliki mtandao wa kijamii wa Facebook chini ya Mark Zuckerberg imetangaza rasmi kubadili jina hilo na sasa haitoitwa tena Facebook bali Meta, na hii ni katika jitihada za kubrandi upya mtandao huo kutoka kwenye utumiaji kama mtandao wa kijamii na kuhamia katika hatua zingine za kidijitali katika matumizi, yani Metaverse. Kupitia mkutano uliofanyika siku ya jana kwa njia ya mtandao uliochukua dakika 75 chini ya Mark Zuckerberg mwenyewe alisema kuwa kwa sasa ni muda wa watumiaji wa mtandao huo kutoka kwenye fikra za mtandao kama ulivyokuwa ukitumika hapo mwanzo, na kuwa kupitia kampuni hiyo itajihusisha pia na masuala mengine kama kuwawezesha watumiaji kufanya biashara kwa njia ya mtandao, mikutano ya kibiashara ya ana kwa ana kwa njia ya kidijitali, yani virtual business meeting, na pia kuwakutanisha watu ulimwenguni moja kwa moja kwa njia mpya ya kimtandao ambapo itawafanya kufeel wapo pamoja. Na sasa ni Metaverse inayopewa kipaumbele zaidi, tena sio Facebook, ila kwa sasa wanahamia katika ulimwengu wa reality, yani uhalisia, licha ya mtandao wa Facebook kutumika kama kawaida kimatumizi. Mark anasema kwa sasa Facebook ni miongoni mwa mtandao wenye nguvu kubwa sana ulimwenguni kwa kuwa na idadi kubwa ya watumiaji, lakini hayo yote haiwafanyi wasipige hatua kwa kujitanua zaidi, kwa kusonga mbele na kuendana na mahitaji ya vile teknolojia inavyowaruhusu. Wakati akitoa maelezo ya namna jinsi Metaverse itakavyofanya kazi, alisema kuwa ametumia takriban dola bilioni 10 kuleta projekti hii mpya na kuwa hawatosita kuwekeza fedha nyingi zaidi katika teknolojia hii. Katika hilo amelaunch virtual reality headset na bidhaa hii itapatikana kwa bei ghali sana, takriban dola 299. Kuna smart glasses ambazo hizi ni part ya Metaverse na mengineyo pia. Taarifa za ndani inadaiwa kuwa kilichomfanya Mark kuja na hii idea mpya ni baada ya aliyekuwa mmoja wa wafanyakazi kwenye mtandao wa Facebook aitwaye Francis Eugene kuvujisha nyaraka muhimu za siri kutoka kwenye kampuni hiyo kwa vyombo vya habari na waundaji wa sheria pamoja na waandamizi, zikihusisha kuwa licha ya kampuni ya Facebook kufahamu madhara ya application hiyo kwa watumiaji wake juu ya mtandao huo, lakini hawakuwa wakiwajibika kwa lolote na hata kufanyia kazi. Hivyo hii imekuwa catalyst kwa Mark kurebrand upya Facebook na kulibadili jina na kuongeza mambo mengine mapya kuondokana na lawama ambazo kampuni hiyo ilikuwa ikipewa miezi kadhaa ya hivi karibuni. Hii hapa ni SNS Mini Gen Man.